Ikiwa ni wiki moja tangu Floyd aweze kuzikwa pale mjini Marekani, mkuu wa polisi wa Atlanta ndani ya Marekani amejiuzuru jana Jumamosi, ikiwa ni saa chache baada ya Marekani mwingine mweusi kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati walipokuwa wakijaribu kumfanyia vipimo cha kubaini ikiwa ametumia kilevi. Maafisa hao waliosema mwanaume huyo alikwapua bastola ya guns kutoka kwa polisi mmoja na alipigwa risasi wakati alipokuwa akikimbia. Mauaji ya Rayshard Brooks aliyekuwa na umri wa miaka 27 yamechochea wimbi jipya la maandamano Atlanta baada ya wimbi la maandamano yaliyosababishwa na kifo cha George Floyd mjini Minneapolis. Meya wa Atlanta Keisha Lance Bottoms ametangaza kujiuzulu kwa mkuu wa polisi jana Jumamosi, wakati watu wapatao 150 walioandamana nje ya mgahawa wa Wendy ambako kijana huyu aliuawa Ijumaa jioni. Ametangaza pia kufutwa kazi kwa polisi aliyefyatua risasi. Hii hapa ni JQ Online TV.